Labda ni kitu gani ambacho wanasahau? Hebu waelekeze kidogo hapo waelewe.
Kitu anachokisahau ni kunifollow ku TikTok, wanakisahau sana na wewe na ubwashi follow.
Na follow.
Sawa, kama tuna follow ni vula bangi ba follow ndo kitu mnasahau sana. Neliyo lyambago tana ba engi nu lyambago na nansa kichana. Mutaanza kuliwa mibago. Amufanyi sawa. Haijalishi mwanamke na mwanaume. Hivi siwezi nikakufa na upwiru. Bino namona macha na banine manga na bunde numia na bulake. Kidogo tu sio sana. Mi nasema P Diddy. Mi ndo blaza P Diddy, mi njo papa P Diddy. Yani P Diddy mi ndo babake na P Diddy.
Kweli kabisa.
Na P Diddy mpaka na majani niko na P Diddy.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bane, comment ça va bar gani mi hai. Assalamu alaikum. Kwenye mic ni mtangazaji wako naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Na ujanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa channel wananiitaga Zenshen. Siku hizi wabongo wananiita Master BM, ikimaanisha Mbavu Moya Bienvenue. Kwa mitambo ya kamera niko na director Milestone anapiga mwingi sana. Hapa ni kampuni yako kubwa sana, TV Janja Sadi TV. Na kusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utaishi nami kijanja sana. TV ya wajanja bana. Siku ya leo niko na Faza P Diddy. Siku hizi anapenda kujiita Père P Diddy ya kwa Kifaransa, lakini kwa wanangu ambao waelewi Kifaransa, kwa Kiingereza tunamaanisha The Father P Diddy, ndio mwenyewe huyo. Mwanangu mambo vipi?
Shwari shwari.
Utamu mwingi sana.
Sana mpaka huko chini unaniuma.
Hebu chukua tano kwanza hii. Ah. Nakwambia itakapoenea mwaka wa 2052 hivi tutakuwa na wazee wauni wengi sana. Sijasema kama ni Father P Diddy. Bro, naona siku ya leo nimekufuma maeneo kama na haya, na nikiangalia ni maeneo yako sana ambao wako wanapendelea kuja kuchukua klipu za kutoa honyo sana kwa upuzi puzi fulani hivi.
Ndio ndio.
Okay, labda siku ya leo inakuwa unaichukuliaje kwako siku ya leo na kaupepo haka kwa mbali?
Siku ya leo ni siku ya kuvunga upepo na kutoa matusi.
Okay. Kwa kina nani hao?
Ndo siku ya leo. Utajua tushika
Na pia vile vile Père P Diddy ana mambo yake na ana jambo lake ambalo atakwenda kuliachia very soon hapa kwenye TikTok account yake, ambayo amewachana kina dada ambao wanafanya upuzi sana hapa, wanazalilisha jamii, wanazalilisha hadi ukoo, au sio kaka?
Ndio ndio.
Okay, labda kwenye ile tukio yako ambayo utakwenda kuiachia hapo TikTok, utaanza na nani?
Sitaanza na mtu ila nitasema watu.
Kwa ujumla yani.
Sitaanza na mtu. Yaani nitaanza mimi na malizia na mimi, ila nitasema watu wote wenye wanafanya upuuzi.
Okay. Labda pia vile vile ningetaka uachane kidogo na uwape ushauri kidogo, maana wanakusikiliza. Ukiangalia siku hizi imekuwa kama fashion akina dada zetu kujiachia tu video za utupu, afu wanafanya fanya ujinga ambayo hayaeleweki, hayawapi hata watu vibe. Labda ungeambia kitu gani siku ya leo?
Wanajituma sana. Wanavyojituma sana, lakini kuna kitu wanasahau nyuma.
Okay.
Shika hiyo. Uliza kingine.
Labda ni kitu gani ambacho wanasahau? Hebu waelekeze kidogo hapo waelewe.
Kitu anachokisahau ni kunifollow ku TikTok, wanakisahau sana na wewe na ubwashi follow.
Na follow.
Sawa, kama tuna follow ni vula bangi ba follow ndo kitu mnasahau sana.
Okay. Labda wewe kama kaka yao siku ya leo ungependa kuwashauria kitu gani kikubwa kutokana na tabia za kishamba na za kishenzi kishenzi ambazo wanazifanya?
Tukiwa serious kidogo kwenye hili swala, akina dada wanatumia hali za kutafuta hela kama wanaume, kumbe ni hali ambazo zinapotosha jamii, zinawazaraulisha.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba wanatuzaraulisha sana, wanajizaraulisha, lakini pia wanajichelewesha sana.
Zinakera sana. Yeah.
Kwa hiyo wanatakiwa watulie, wanatafuta wenza wao, wanaweza wakafanya mambo mengine tofauti na yale.
Okay.
Lakini kwenye masuala ya kujituma kwenye njia ile ya kutumia, anatumia dalamia, anafanya masuala ya kipuuzi ambayo tena kwanza hayavutii. Inakuwa kama anadharaulisha familia yake, anajidharaulisha, na inakuwa ni vigumu yeye kufanya hatua nyingine kwenye usichana wake.
Yeah. Maana ataishi maisha ya stress kila leo.
Sio stress, yeye anasema kwamba kuna mabimdada nilishai kusikia interview zao anasema kwamba hata Rihanna alifanya hivyo mpaka akapata ustaa, alifanya video za uchi akafanya ustaa.
Yeah.
Sawa, sio shida.
Okay.
Swali, wewe ni Rihanna?
Ndio Sawa.
Wewe sio Rihanna.
Okay.
Hata kama ukifanya hivyo unaenda wapi, unasikilika wapi? Rihanna atakuona kama alivyoonekana. Wewe ulimuona ndio, lakini Rihanna hatakuona.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni changamoto nyingine, lakini pia kuna baki ya aibu. Mimi mwanaume ambao sijaoa ndio sitakuja kwako kwamba nikudie moya vipi, natafuta mwanamke wa kuoa tuishi tujenge maisha.
Aibu.
Mimi siwezi
Na labda ukienda kwake utakuwa ni wende umtumie tu afu unaacha pale.
kabisa. Neliyo lyambago tana baengi nulyambago na nansa kichana. Mutaanza kuliwa mibago. Amufanyi sawa.
Okay, labda Faza P Diddy, kwa nini ulipendeleaga kujiita Faza P Diddy?
Faza P Diddy manake tole elea Faza P Diddy ale tajiri.
Labda ueleweshe kidogo.
Tajiri wa kugongana nyuma. Haijalishi mwanamke na mwanaume. Hivi siwezi nikakufa na upwiru. Bino namona macha na banine manga na bunde numia na bulake. Kidogo tu sio sana.
Kwa nini hujapendelea kujiita Baltazar?
Baltazari leana Baltazari shului. Baltazari mwenye kuwafanya wanawake wa watu. Mimi nasema P Diddy. Mi ndo blaza P Diddy, mi njo papa P Diddy. Yaani P Diddy mi ndo baba yake na P Diddy. Kuna P Diddy mpaka na majani niko na P Diddy.
Ukweli kabisa. Ni hatari. Bana, siku ya leo siko fresh sana, niko na Faza P Diddy aka Mlaviboga. Anakuambia kwamba haijalishi wewe wa kike, wewe wa kiume, anajali ale kiboga tu. Alafu nikumbushe kitu kimoja, jamaa hapa ni mwigizaji ambaye labda ukiwa ndo raundi yako ya kwanza kumuona unaweza kufikiria labda ni Jackson wa kizazi kipya, lakini uso Jackson. Ila ukiangalia mapigo sometimes, yani kama vile anaenda na Jackson kwa mbali Gatuso au sio? Labda kwa nini Faza P Diddy uliamuaga kuanza kuchomoka na mapigo kama vile ya Jackson Jackson au vipi?
Na niliweza kuchomoka na haya mapigo.
Okay.
Kwa ukileta pigo fulani ambazo mimi naziweza mimi nachomoka nazo. Kwa hiyo mimi niseme kwenye hizi pigo Swahili ya yuenge bwana. Kwenye hizi pigo niliwezaka, niko na kipaji ndo maana nichomokaka na hizi style.
Okay. Labda kwa wale ambao wanasubiria kitu ambacho unakwenda kukiachia TikTok, wakusearch TikTok kwa jina gani?
Official. Jakasongo official.
Jakasongo.
Official. Mtaandika pale. Jakasongo official. Juu wengine hawakusomaka uandikie pale official Jakasongo ni mweje.
Oh. Wana Jakasongo ni mtu fulani wa vituko sana. Labda tubonge kidogo na tu uchokozi kidogo Blaza Jakasongo, kofia yako ambayo umetupia hapo imekosi kama shilingi ngapi au kama dala ngapi?
Dala. Hii kofia nilinunuaga dala 10.
Dala 10.
Dala 10.
Hapa hapa camp.
Hapa hapana mapigo hapa camp unaweza ukerewe hii kofia. Haikutoka hapa kote niliagizaka ete. Mude ule. Hapana Dubai, achana Dubai.
Dar es Salaam.
Hapana na Dar es Salaam pale kote karibu.
Wapi Shanghai?
Ni meneja wangu ndo aliagiza ile kofia iko kulu Uganda.
Uganda, yeah.
Aliniagizia yake ile kofia lakini iko hapa aliniletea kofia angali hapa.
Yeah. Okay.
Mnaweza mkamsikia kwa neno meneja.
Okay. Sio.
Sawa sawa.
Labda kwa waigizaji wakubwa hapa nyumbani kwetu nitajie wawili ambao waga wanawakubali sana.
Mimi kwanza najikubali. Kabla sijamkubali mtu mimi najikubali, lakini pia nawakubali wote, mimi siwaboe.
Okay. Nakupa nafasi ya kuchagua wawili kwanza. Wawili, najua unawakubali wote na mimi nakubali waigizaji wote. Na wewe nakupa nafasi ya kuchagua wawili tu.
Mimi nichague wawili waigizaji na mimi nikiwemo.
Wewe hapo tunakuweka kama namba 1. Twende namba 2.
Namba moja ine. Namba 2 ni Jakasongo.
Namba 1 si wewe Jakasongo.
Tena namba 2 ni Jakasongo, uelewi Kiswahili.
Namba 3.
Namba 3 ni Jakasongo.
Aisema nisibonge sana. Maana hapa nikikutanaga na jamaa mwaka tunaongea sana afu story haiwezi ikaisha. Maana jamaa kama unafahamu waigizaji bana wanawaga watu ambao wanakuwa kwenye mambo mengi sana afu story zao waga uwezo ukatamani zikatike. Cause pale unapotamani niishie hapa kuna kuja topic nyingine ambayo itakushawishi tu uendelee. Cause nisikuchoshe sana siku ya leo, lakini kaa attention, kuna mambo mengi yanakuja kwenye media yako Janja Sadi TV. Kama usha subscribe, kisha like na comment, utaishi kijanja na sisi. Kila tukiposti unapata mapema kabla hata mimi sijapata mwanangu, unapata chuma hicho. Oya, nikusia kwamba usisahau pia kunifollow kwenye TikTok pale, andika Mbavu Moya. Yaani utanipata sura hii, waga ibadiliki. Hata Mason pale ukiandika Mason unampata mapema sana.
I say, nisibonge sana, ulikuwa na mimi muda wote naitoka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Au niite Master BM.
Na unajisahau kula na tomate ndo chakula yako.
Ah, ngoja nishushie, ngoja nishushie.
Na hivi jera manga wa makaruti ama.
Alafu niko na mtu wangu wa maana sana, J4G255. Niko na M Mrumi wa Kaskazini. Tukutane next time. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.